Leo tarehe ngapi?
26.
Papa, leo tarehe ngapi? Mwezi wa
4.
Kweli 2026. Tutaongea jambo kuhusu shamba. Hatutaongea sana, tutaongea kwa urefu sana, lakini si sana. Amina.
Amina.
Kama mtaitika amina, nikisikia amina mingi sana nitapunguza vitabu na tunasoma tu vitabu mbili, tunaenda nyumbani, si ndio? Watu waende wapumzike, watu waende watembee, lakini nikiona tumekimya, basi mimi nitaongea tu. Amina.
Amina.
Mimi naona kama tunaongeza vitabu. Jua mwitike amina. Sawa, sawa.
Tunasoma.
Tuongea jambo kuhusu shamba, tujue maana ya shamba au tujue kwa nini waliandika mashamba ndani ya nini? Ndani ya Biblia. Mashamba inahusu nini? Au inasema nini ndani ya Biblia? Au inafanya nini katika Biblia? Shamba. So,
Tunasoma kitabu ni cha Mwanzo 2:4 yake.
Ndiyo.
Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilivyoumbwa.
Kumbe cha ajabu ni tunakuja tunapata mbingu iko na kizazi chake. Mbingu iko na vizazi vyake. Kumbe mbingu inafanyanga nini? Inazaanga. Kama unasikia vizazi, ni kumaanisha mbingu ilizaa. Soma tena vizuri.
Mwanzo 2:4 yake inasema, hivyo ndivyo vizazi vya mbingu.
Ndiyo. Soma tena vizuri.
Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu
Hivi ndivyo vizazi vya mbingu
na nchi zilipoumbwa.
Vizazi vya mbingu na nchi. Kumbe nchi na mbingu vilishirikiana, vikazaa, vikaleta uzao, vikawa na vizazi. Hivi ndivyo vizazi vya mbingu na nchi wakati
Na nchi zilipoumbwa.
Wakati ziliumbwa. Kumbe zilifanya nini? Zilizaa, zilianza kuzaa. Soma sasa vizazi tusikie.
Siku ile Bwana Mungu aliziumba mbingu na nchi,
Siku zile zenye Mungu aliumba mbingu na nchi,
hapakuwa na mche wa kondeni bado,
wakati alikuwa anaumba mbingu na nchi, hakukuwa na mche wa kondeni,
wala mboga ya kondeni haijachipuka
wala mboga ya kondeni haijachipuka haijachipuka bado.
bado, Kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua,
Kwa sababu, kwa nini haikuwa haijachipuka? Kwa sababu nchi haijapata nini? Mvua,
wala hapana mtu wa kuilima ardhi.
Wala hakuna mlimaji, mtu mwenye kufanya nini? Kulima nini?
Ardhi.
Ardhi, yani shamba. Ndio kwa sababu Mungu aliacha tu hivyo, nchi haitoi tena mboga za mboga na miche ya kondeni haijachipuka. Juu ya nini? Mvua haijanyesha na nini, na hakuna mwenyewe atalima. Kama mvua itanyesha na hakuna mlimaji, basi mvua itakuwa inafanya kazi bure. Kumbe kama mvua inashuka ni kumaanisha walimaji wako. Soma sasa.
Ukungu ukapanda katika
Sasa ukungu ilipanda, ile ukungu ilitokea wapi? Kama ukungu ilipanda kutoka katika nchi, ilitokea wapi? Si tunajua katika sayansi ukungu inapandanga ikitoka kwa maji, si ndio? Sasa hii ukungu yenyewe ilipanda kutoka katika nchi, ilitokea wapi? Soma tu.
Ukungu ukapanda
Sasa ukungu ukapanda, ndio mvua inyeshe, lazima ukungu ufanye nini?
Upande.
Upande. Ile moisture inaitwa kwa kizungu moisture, lakini mimi sikusoma sana.
Kidogo tu.
Ni kidogo tu, lakini nakumbuka inaitwa nini? Moisture, si ndio? Ile kama unapika chakula, ukifunika ile sufuria, wakati unaenda kufunua, wewe unapata maji imetona tona, ndio inaitwa moisture. Ukifunikia ama ikigonga kitu lazima ikuwe nini? Maji. Ndio ile inapandanga ukungu, alafu inashuka sasa, inagonga mawimbi. Ikishagonga mawimbi ndio inashuka ikiwa nini? Ikiwa mvua.
Ukungu ukapanda katika nchi
So ukungu ukapanda kutoka katika nchi,
ukatia maji juu ya uso wote wa
ndio mvua sasa ikaanza kunyesha, ikatia maji juu ya uso wote wa nchi. Wa nchi.
ardhi.
Ndio.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Sasa wakati mvua ilinyesha, Mungu akaona mvua ishanyesha na hakuna mtu. Basi Mungu akafanya haraka haraka mtu kwa mavumbi. Aha.
akampulizia puani pumzi ya uhai,
Sasa Mungu alifanya mtu kwa mavumbi, mtu akawa mavumbi yenye haiko hai. Ikabidi Mungu ampulizie pumzi, yani hewa ndani mwake kusudi
mtu awe nafsi hai.
ili mtu akuje akue nafsi yake. Aha.
Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni.
Sasa Mungu alipanda akatoka kwenye alimfanyia mtu, hatujui alimfanyianga nje ya bustani mwa Edeni na ni nje wapi. Hatujui kama ni upande wa mashariki mwa Edeni ama ni kusini mwa Edeni ama ni mashariki au ni kaskazini, hatujui. Lakini Bwana Mungu alipanda akatoka kwenye alikuwa anamfanyia yule mtu, akapanda na yeye mpaka bustani mwa Edeni wa mashariki sasa mwa Edeni, ndio akamweka ndani ya Edeni,
Upande wa mashariki mwa Edeni akamweka ndani yake yule mtu aliyemfanya. Akamweka pale mtu aliyemfanya.
akamweka pale kwa Edeni yule mtu aliyemfanya. Kusudi sasa huyu mtu afanye nini?
Pusha katika ardhi.
Achunge au alime nini? Edeni. Edeni, yani ardhi, ndio ile shamba la Edeni. Haya.
Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho.
Ndio sasa Mungu akaanza kuchipusha katika ardhi mti wenye kutamanika kwa macho. Ukiangalia tu hivi mti haiko maua, juu maua ndio inapendezanga macho, lakini ni mti. Ukiangalia tu hivi mti wenyewe uko mrembo, venyewe uko unameremeta mti, unasema kweli maumbile ya Mungu. Unatazama hivi, yani ni wa kupendeza tu macho. So
Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa,
kila mti wenye kutamanika kwa macho, na mwingine akachipusha wenye kufanya nini?
kufaa kwa kuliwa,
Wenye unafaa kwa kuliwa. Unaangalia hivi mti, hii mti inafaa ikuliwe. Sasa tujui kama mti yoyote, mti yote pamoja na majani, pamoja na matawi ndio zilikuwa zinakuliwa ama ni matunda. Lakini wanasema hivi, ukitazama tu huu mti unafaa kwa chakula. Aha.
na mti wa uzima katikati ya bustani,
Sasa akaweka mti wa uzima katikati ya nini? Aha.
na mti wa ujuzi wa mema na mabaya,
Na mti wa ujuzi wa mema na mabaya zote akaziweka wapi?
na mabaya.
Ndani ya shamba la Edeni. Sana kile kitabu. So Mungu alikuwa anatafuta tu. Pale mwanzo tunaona hakukuwa na mche wa kondeni wala hakukuwa na mboga, kwa sababu hakuna mtu wa kufanya nini? Kuilima na kuitunza Edeni, au kulima shamba wala kuipalilia ama kuitunza. Amina. So Mungu anaangalia, sitanyeshesha mvua kwanza mpaka niangalie venye nitafanya mtu kusudi wakati nitanyesha mvua nimfanye mtu na huyo mtu aanze kufanya nini?
Amina.
Kulima shamba. Enda Kumbukumbu la Torati. Torati 32 mistari yake ya kwanza. Tuendelee tuone venye Mungu anatayarisha nini shamba. Juu si tunasikianga tu mwende mulete mavuno ya mashamba. Hatujui ni shamba gani yenyewe Mungu anaongelelea. Leteni zaka kamili, mavuno yenu ya kila mwaka, ya kila mwezi. Watu walikuwa wanapeleka kwa Mungu. Walikuwa wanatoa kwa shamba gani? Hii shamba yenyewe tunaongelelea sasa. Ile shamba yenyewe Mungu alianzisha yeye mwenyewe. So, Kumbukumbu la Torati 32:1.
32:1 Kumbukumbu la Torati nasema, sikilizeni enyi mbingu nami nitanena,
Ndiyo. Waseme sasa juu sasa mbingu iko na vizazi vyake. Mbingu na dunia ziko na vizazi zinazaana. So Mungu anasema kama vinazaana, Mungu anaita mbingu, sikilizeni mbingu na nchi. Yeye Mungu anataka kuambia nchi na mbingu venye vitaanza kuzaana sasa. So
na sikilizeni enyi mbingu na nchi nitanena,
sasa si mbingu zisikize na nchi isikize. Mungu anataka kunena sasa.
na nchi isikie maneno ya kinywa changu.
Na nchi sasa inabidi nchi isikie maneno ya kinywa cha Mungu. Hii nchi hatujui ni nchi gani. Wenyewe wanajua hii nchi, lakini sisi tunajua hii nchi yenyewe tunaongelelea. So Mungu anasema, hey, nchi usikie maneno ya kinywa changu.
Mafundisho yangu yatadondoka kama mvua.
Sasa anasema hivi, nchi, mimi nataka we nchi usikize maneno ya kinywa changu. Juu ya nini? Mimi nataka kuanza kuona uzao. Amina.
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 Mimi nataka kuanza kuona uzao wenyewe. Mungu alisema hapa, hivi ndivyo vizazi vya mbingu na nchi wakati zilipofanya nini? Zilipoumbwa. So kama Mungu aliziumba, alianza sasa na kuanza kusema hapa kwa Torati, sikiliza mbingu na nchi, nataka kunena, usikilize maneno ya kinywa changu. Sasa nchi ikatega masikio, inaanza sikiza Mungu. Mungu sema basi, sema. Soma, soma.
Mafundisho yangu
Sasa akaambia nchi, nchi, mafundisho yangu mie Mungu yatatona tona. Soma papa.
yatadondoka kama mvua.
Aseme juu alisema hivi, dunia au nchi haikuwa na mche wa kondeni ama mboga haijachipuka kwa sababu mvua haijafanya nini? Haijanyeshea nchi. Amena.
Amina.
So sasa anaanza kuambia nchi, juu nchi ingejitetea, mimi sikuzaa kwa sababu ya nini? Mvua haikunyesha. So Mungu anasema, nchi, basi tega sikio usikie. Mafundisho yangu yatatonatona kama nini?
Yatadondoka kama mvua.
Yataanza kutondoka kutoka kwa mbingu kama mvua. Sasa mafundisho ya Mungu itaanza kutonatona ama kutondoka kama mvua.
Maneno yangu yatatonatona kama umande.
Sasa maneno ya Mungu, wakati Mungu anaanza kuongea, kumbe ile maneno ya Mungu haikujangi tu kama maji, inakujanga ikitonatona. Kutonatona ndio hivi. Inatonatona. Maneno ya Mungu inatona hapa, inatona hapo, inatona hapo, inatona hapa, inatona hapo, hapa itoni. Soma tuende.
Maneno yangu yatatonatona kama umande,
Maneno ya Mungu yatatonatona kama umande,
kama manyunyu juu ya majani mabichi,
kama manyunyu juu ya majani mabichi.
kama matone ya mvua juu ya mimea.
Ndio, kama matone ya mvua juu ya mimea.
Maana nitalitangaza jina la Bwana, mpeni mkuu Mungu wetu. Maana nitalitangaza jina la Bwana, mpeni ukuu Mungu wetu.
Ndio. Mpeni ukuu Mungu wetu. Sasa Mungu anaanza nyeshesha mvua. Mafundisho yake Mungu kumbe ndio inaanza kufanya nini? Kutonatona. Na maneno ya kinywa chake itaanza kutiririka juu ya nini? Juu ya nchi. Kusudi nchi ifanye nini? Ianze zaa, ianze kuzaana. Nchi ianze kuzaana kupitia nini? Maji. Amena. Si tunajua maji.
Amina. Ndio.
Ile maji unasikia ndio Mungu anasema hapa. Basi ile maji juu kuku itapanda. Ikishapanda maneno yangu yatatonatona kama umande wa mvua, na mafundisho yangu yatashuka kama nini? Kama manyunyu juu ya majani mabichi. Amen.
Amina.
Soma Yohana.
Tunavuka mpaka Yohane.
Tuone kwa nini Mungu hapa alisema mvua itanyesha. Hapa anaanza sema mvua sasa itanyesha, itaanza kutonatona. Sasa tuone Yohana. Kwa nini Mungu ana prepare shamba? Yohana 15:1 yake, papa twende. Mungu anaanza kuambia vizazi.
Hivi ndio vizazi vya mbingu. Kumbe mbingu iko na vizazi, lakini ndio vile vizazi vipatikane kwa mbingu na dunia, inabidi ushirikiane na mvua. So Mungu akaanza kusema, basi mafundisho yangu yatatona tona. Kumbe ni maneno ya Mungu yatashuka kama umande. Soma tuende.
Tunasoma kitabu cha Yohane Mtakatifu 15:1 yake inasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli.
Shuka tuende. Anza, tumesema Yohane 15:1 yake. Soma tuende.
Yohane Mtakatifu 15:1 inasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli.
Ndiyo. Sasa usikie, tunaanza kupata miti. Amen.
Amina.
Amina.
Tunaanza kupata miche ya kondeni. Inaanza chipuka sasa. Usikie mche mmoja inasema.
Mimi ndimi mzabibu wa kweli
Kuna mtu mmoja anasema mimi ni mzabibu wa kweli. Mimi ndimi mzabibu wa kweli.
na Baba yangu ndiye mkulima.
Na baba yake yeye yule mtu ni mkulima. Yeye ni mzabibu na baba yake ni mkulima. So ile mzabibu ndio ijite mzabibu. Kuna mwenye alifanya kazi ya kuilima ikamea, sasa ikawa mzabibu. Ndio inaanza jisifu, mimi ni mzabibu wa kweli, baba yangu ni nani?
Mkulima shamba.
Mkulima. Mwenye analima nini? Shamba. Mwenye analima shamba. So mtu wa kwanza kwanza kulima shamba ndio Mungu mwenyewe. Kuna mtu anashuhudia anasema mimi ni mzabibu wa kweli na baba yangu ni mkulima. Kumbe kuna baba mwenyewe anafanyanga nini? Analimanga shamba. Tutaona tu venye jinsi analima.
Amina.
Twende.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa,
Sasa huyu mzabibu ako na tawi, ndio huyu mzabibu. Ndio huyu mzabibu. Lakini anasema katika huu mzabibu kuna tawi, kuna matawi. Hii mzabibu imebeba matawi. So huyu mzabibu mwenyewe anasema yeye ndio mzabibu wa kweli na baba yake ni mkulima. Kila tawi lisilozaa
kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa,
ndio
na kila tawi lizaalo ulisafisha, ili lizidi kuzaa.
tawi lenyewe lizai tunaliondoa na kulitupa. Na tawi lenyewe linazaa juu tunataka hapa vizazi vya mbingu vionekane hapo kwa Mwanzo 2:4. Tunataka ile andiko ifanye kazi. So Yesu anasema yeye ni Yesu ndiye alikuwa anaongea pale, mimi ni mzabibu wa kweli na nyinyi ni matawi. Kumbe tawi lisilozaa litakatwa. Juu tunataka mbingu na dunia vikuwe nini? Na uzao. Vianze kuzaa. So kama hii tawi haizai, haina kazi, inabidi likatwe na kufanya nini? Na kutupa motoni. Amena.
Amina.
So tunaanza ona Mungu anaanza kufanya nini? Kulima. Mungu ashalima, alilima mzabibu, mzabibu kamea, mzabibu kaanza kuongea. Mzabibu kaanza kuongea na kusema mimi ni mzabibu wa kweli, baba yangu ni nini? Ni mkulima. Na kama yeye ni mzabibu wa kweli, kuna matawi kwa yule mzabibu. Na uangalie sana, tawi lisilozaa litakatwa na kuondolewa, lakini tawi lenyewe linazaa litafanya nini? Litasafishwa kusudi liendelee kuzaa. Amina.
Amina.
Ruka mpaka Wafalme wa kwanza. Wafalme wa kwanza, First King. Wafalme wa kwanza 21:1 yake. Hatutaongea sana. Wafalme wa kwanza 21:1.
21:1 Wafalme.
Ndio.
Ikawa baada ya hayo, Nabothi Myezreeli alikuwa na shamba la mizabibu katika
Sasa tumeona shamba hapa kwa Edeni. Tunakuja tunapata shamba nyingine, kuna mtu ako na shamba. Anaitwa nani?
Nabothi.
So
Ikawa baada ya hayo, Nabothi Myezreeli alikuwa na shamba la mizabibu katika Yezreeli.
Naboti Mwisraeli alikuwa na shamba la mizabibu. Juu tumepata mzabibu hapa. Sasa tujui kama yeye Naboti ndiye alipanda mzabibu, lakini mzabibu sio Naboti alipanda. Tumesikia Yesu akisema, mimi ni mzabibu wa kweli, baba yangu ni mkulima. Naye Naboti akaanza kufanya nini? Kupanda shamba la nini? La mizabibu. Soma haraka haraka.
Ikawa baada ya hayo, Nabothi Myezreeli alikuwa na shamba la mizabibu katika Yezreeli, karibu na shamba la kifalme ya Ahabu mfalme wa Samaria.
Ndio. Kumbe naye mfalme Ahabu pia alikuwa na shamba. Nabothi ako na shamba hapa na mfalme ako na shamba hapa, uso wanapakana. Aha. So, Wafalme wa Kwanza 2:1 yake.
Ikawa baada ya hayo, Nabothi Myezreeli alikuwa na shamba la mizabibu
Nabothi Myezreeli akawa na shamba la mizabibu
karibu na nyumba ya kifalme ya Ahabu mfalme.
karibu na nyumba ya kifalme ya Ahabu. Aha.
Ahabu akasema Nabothi,
Ahabu akasema na Naboti, akamwambia,
akamwambia, nipe shamba lako la mizabibu nilifanye shamba la mboga.
sasa si unipe ili shamba lako la mizabibu, mimi nilifanya la mboga. Kwa sababu hapa mwanzo tuliona Mungu alisema hakukuwa na mche wa kondeni wala mboga haijafanya nini, haijachipuka. So hapo tunakuja tunaona kuna mtu alilima mizabibu lakini hatujaona nini, hatujaona mboga. So naye kumbe mfalme Ahabu yeye alikuwa analima mboga, naye Naboti analima nini, mizabibu. So sasa yeye mfalme Ahabu anaambia Naboti, tu exchangeane, mimi wewe unipe shamba lako la mizabibu na mimi nitakupia shamba lako la mamboga. Shamba langu la mamboga. So
Nipe shamba lako la mizabibu nilifanye shamba la mboga,
wewe unipe ile shamba lako la mizabibu nilipindue likuwe shamba la mamboga, kwa sababu li karibu na nyumba yangu.
maana ni karibu na nyumba yangu. Nami nitakupa badala yake shamba la mizabibu lililo zuri zaidi.
Na mimi ni sasa, siangebaki tu kama yeye alikuwa na shamba la mizabibu pale pengine, siangebaki na ile shamba, angebaki na ile shamba, asiombe Naboti shamba lake la mizabibu. Jua alisema kuna shamba lingine la mizabibu, lakini hataka alifanye amupee Naboti likuwe shamba la mamboga. Soma haraka haraka.
Au ukipenda nitakupa fedha sawasawa na thamani yake.
Ama uniuzie mimi nikulipe, nikupee pesa, unipe ile shamba lako la mizabibu.
Nabothi akamwambia Ahabu,
Naboti akamwambia Ahabu,
Bwana apishe mbali nikupe wewe Nabothi.
Bwana apishe mbali. Yaani Mungu anakataa. Kwa nini Mungu anakataa? Ye Mungu alikataa Naboti asifanye nini? Asimpee shamba. Wewe Naboti usipeane shamba, shamba la mizabibu alipeanangu. Amena.
Amina.
Shamba la mizabibu alipeanangu, lakini unasikia yeye Ahabu alikuwa na shamba lake la mizabibu pale pengine na shamba la mamboga. So anataka hii shamba la Naboti la mizabibu alipindue ilikuwa la nini? La mamboga. Achana na kile kitabu. Lakini Mungu yeye Naboti akamwambia Mungu, Bwana amenikataza, Bwana apishe mbali, ati nisikupee hili shamba la Naboti, shamba langu mie, kwa sababu ni urithi wa mababu zangu. Ile shamba la mizabibu ndio ile lenyewe lilitokea hapa kwa Mwanzo 2:4. Wakati Mungu anaanza kutengeneza shamba, anafanya mtu wa mavumbi, anamweka ndani ya shamba la Edeni, ndio ile shamba la Naboti. So ile Mungu ndiye alilima. Mungu ndiye alikuwa kwanza kulima. Unasikia Mungu akachipusha miche, akachipusha miti yenye kufaa kwa chakula, kutamaniwa kwa macho, mzuri wa mema na mabaya, wa uzima, akachipusha zote. Mungu alianza kulima. Ndio akapea Adamu. Adamu akaendelesha hivyo hivyo, Naboti naye akalipata. So wakati Naboti alipata, naye Ahabu anataka tena kulichukua. Akamwambia hapana, hili ni la mababu. Ni la mababu, lilitokea wapi? Kwa Adamu. Amina.
Amina.
Enda Ufunuo. Ama uende sawa, enda Ufunuo 18. Ufunuo 3:18. Soma.
3:18.
Ndio.
Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto.
Nakupa shauri ununue dhahabu iliyosafishwa kwa moto, lakini ile kwa moto. Soma tu tuende kwanza.
Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto,
Ye Mungu ndiye anapeana, anasema ye Mungu ako na dhahabu yenyewe ilisafishwa kwa moto. So anakupea we shauri. Kama unataka dhahabu yenyewe imesafishwa kwa moto, basi ukuje kwangu ununue. Ha?
Upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa,
Upate kuwa tajiri na mavazi meupe upate kuvaa,
aibu ya uchi wako usionekane.
aibu ya uchi wako isionekane.
Na
Penye hapa kwa shamba la hili shamba na hii shamba Mungu aliwaagiza msifanye, msifanye, wakafanya. So wakati walikosea Mungu, wakajiopata uchi, wakaanza kujificha na majani na miti kwa sababu ya kwa uchi. So Mungu anawapea shauri, mkuje nifanye nini? Niwapee nini? Mnunue kwangu dhahabu safi na mavazi meupe, kusudi aibu ya uchi yenu isifanye nini? Isionekane. Lakini ile mavazi meupe inatokea wapi? Inatokea kwa Mathayo 4, Mathayo 4. Not Mathayo, Yohane 4. Yohane 4:30. Na tunamalizia hapa. Yohane Mtakatifu, Injili ya Yohane, Yohane 4:30.
Yohane 4:30.
Ndio.
Basi wakatoka mjini wakakwendea.
Ndio.
Huko nyuma wanafunzi wakamsihi wakisema, Rabi, ule.
Ndio. Rabi ule.
Huko nyuma wanafunzi wakamsihi wakisema,
Wakamusihi wale wanafunzi wakamusihi Yesu wakisema, Rabi, si ule, si ukule.
Rabi, ule. Akawaambia, mimi ninacho chakula msichokijua nyinyi.
Akawaambia, mimi niko na chakula chenye hamjui.
Basi wanafunzi wake wakasemezana, je, mtu amletee chakula?
Wanafunzi wakasemezana, je, mtu amemletea chakula? Nani mwenyewe ameletea Yesu chakula?
Yesu akamwambia,
Yesu akawaambia,
chakula changu ndicho hiki,
chakula changu ni hichi,
niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake.
niyatende mapenzi ya Baba yangu, nimalize kazi yake.
Hamsemi nyinyi,
Unasikia pale ndio niko na shabaha. Nyinyi hamsemangi hivi, hamsemi nyinyi hivi aje?
bado miezi minne
Bado miezi minne, bado miezi minne
ndipo yaja mavuno.
ili mavuno yaje kwa hili shamba lenyewe walianza kulima. Hatujaona mtu mwenyewe anaanza kulima, kuvuna. So Yesu anasema, nyinyi mnasema kwa hizi mashamba zenyewe tunaongelelea bado miezi 4, juu watu wanavunanga after 4 months. Bado miezi 4 tuvune.
Tazama, mimi nawaambieni,
Sasa nyinyi mnangojea mavuno yenu ya miezi 4, lakini mimi nawaambia mtazame sasa muone. Tazameni, mimi nawaambia, si muinue macho mtazame.
inueni macho yenu myatazame mashamba, ya kuwa yamekwisha kuwa meupe.
Isome tena, muinue macho mtazame.
Tazama, mimi nawaambieni, inueni macho yenu myatazame mashamba,
Ndio. Inueni macho yenu mtazame haya mashamba. Hatujui kama ni ya Naboti ama ya Ahabu ama ni ya Edeni, lakini muinue macho mtazame mashamba.
ya kuwa yameshakwisha kuwa meupe.
Yamekwisha kuwa meupe. Sasa wakati watu wanalima shamba, inakuanga nyeupe ama inakuanga green? Na baada ya kuwa green inanyauka mimea sasa kama mimea imekaribia kukomaa inakuanga kalakala. Lakini Yesu anasema mashamba yameshakuwa nini? Meupe. Ile meupe ndio tumeipata pale. Mungu anasema nunueni kwangu mavazi meupe. Amena.
Amina.
Amina.
Basi tulikuwa tunaongelea jambo fupi kuhusu shamba, lakini haijaisha juu ni mafundisho marefu, inaenda mpaka kule. So tutajifundisha tena siku nyingine kuhusu shamba, tujue juu tumepata hapa Mungu ndiye alianza mambo ya shamba, akapea Adamu. Adamu analiacha, tujue aliachia nani, lakini tunapata Naboti pia kwa nini na shamba. Kule mbele tunaona Yesu naye anaongelea mashamba. Kuna watu wenyewe wamefanya nini? Wamelima, mavuno iko tayari sasa. Mafundisho au mahubiri ibaki kwangu kwa jina la Yesu Kristo, amen.